We Martha! Anatoka. Apollo? We Apollo vipi? Shega, hayawani mkubwa mwana kunoga. Stella! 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 Nimekuita mara tatu. Kwa nini umenitia sumu kwenye kizazi? Usinitolee macho demu. Usinishangae Stella. You have to answer my question. You supposed to answer my question once. Why did you put the poison in my productive party? Why did I put a poison in your productive party? Mimi nimekuwekea sumu kwenye kizazi ya pweche, sijui ya pweche ya pwele. Mimi sijakuwekea sumu kwenye kizazi. Acha kunipambanisha na Mola wangu. Ulihitaji hifadhi, nikakupa hifadhi. Nikakuaga naondoka, nikakuachia geto. Nikakwambia chagua wewe ubaki ama uondoke. Umeondoka mwenyewe. Wewe, hebu naomba tuheshimiane kwanza. Mimi sijawahi kukugusa kwenye kizazi chako. Umesikia wewe? Unataka uniharibie dili langu. Nimefata pesa hapa. Nimefata pesa. Tulifanya mapenzi Stella. At a few minutes ukaniaga kwamba unaondoka, unaenda kwenye ishu zako. Mimi nikabaki pale ndani katika moment ambayo si ya kawaida. Nikaanza kuhisi kizazi changu kinakwangua kwangu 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 kwangu. Hadi sasa hivi hapa kizazi kinakwangua kwangu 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 kwangu. Sasa sikujua ni kitu gani ambacho umenifanyia katika ile moment, kwa sababu mimi sijawahi kuwa hivi. Nafanyaga ndiyo, lakini kizazi changu hakijawahi kukwangua kiasi hiki. Ndio maana nakuuliza Stella, umenitia sumu kwenye kizazi? Why did you put a poison in my productive part? Apollo, please, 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 nakuomba. Nakuomba sana we kaka. Naomba uniache kama ulivyo, usiniharibie mudi yangu ya siku. Umeona nilivyopendeza? You see the way I'm shining. Nimependeza sana na nimekuja hapa kwa vibe la kuchukua pesa milioni 5 kwa Dr. Martha. Sasa unavyokuwa unaleta hizo mbegele mbegele zako, kutia kelele hapa kunitaja mimi Stella sijui nini na nini, sijui nimekutia sumu kwenye kizazi, utanifanya uniharibie dili langu la pesa. Nimekuja kwa dili la pesa hapa. Naomba haya mambo, naomba usiniongeleshe kabisa. Fanya hunijui. Fanya hunijui Apollo. Hapana, hilo halitawezekana Stella. Lazima mimi kwako shobo ziwepo. Lazima madaktari wajue kwamba mimi na wewe tunajuana, na wewe ndo msaada wangu wa pekee Stella. Ingawa wewe ndo sababu ya mimi kuwa hivi, sio mbaya, lakini naomba leo nisaidie. Mimi nimekuja hapa toka jana jioni, madaktari wananikimbia, wanakimbia huku na kule, kiki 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 kiki, wanakanyaganya huku, wanajificha, hawataki kabisa kuniongelesha, wananiogopa, wanaona kama ni kiumbe cha ajabu nimekuja kuwadhuru. Kumbe maskini ya Mungu, kizazi kinakwangua kwangu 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 kwangu. Sasa wewe utanisaidia kuongea nao, kuambia jamani, msaidieni huyu kiumbe ana matatizo. Apollo, hiyo ni UTI. Nimekuambukiza UTI. Swala ambalo sitaki kabisa madaktari wajue, kwa sababu mchongo wa pesa nilioufuata hapa unahusiana na mambo hayo hayo. Kwa hiyo sitaki shobo, unikalie kimya. Hatujuani mimi na wewe, hatufanyeje? Hatujuani. Haiwezekani, sitoweza kwa kweli Stella. Umeiona hii rangi kichwani ya kijani? Nimekuwa kama panzi sasa, nimekuwa rangi mbili. Umeona hii rangi sio ya kwangu kichwani. Nimejidunga sindano, nimejipa vidonge ambavyo havihusiani na ninachoumwa. Naumwa huku kwenye kizazi. Naona tena hizi sindano nilizojichoma, sijui sindano za nini, zimekuja kuharibu system ya kichwa. Bana we, haitawezekana. Sasa mimi nitateseka hivi hadi lini? Wewe lazima unisaidie leo. Umenisababishia matatizo na lazima unisaidie.
Mimi siwezi kukusaidia kwa lolote Apollo. Unapoteza muda wako bure tu hapa. Mimi hapa nimekuja kuchukua pesa na sitaki madaktari wajue kwamba wewe nimekupa UTI.
Jamani, madaktari wenzangu, sasa taratibu nishaanza kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Huyo ni Stella, huyo binti ambaye tulikuwa tunamzungumzia jana pale kwenye kikao, ananidai milioni 5 na hapo ndo alifata hizo pesa zake. Sikiliza anavyozungumza na huyo kibwengo, friendly kabisa, wala hamuogopi tena, anamfokea. Inaonekana huyo kibwengo hana madhara, hana madhara hata kidogo. Na huyo kibwengo inawezekana katiwa UTI na Stella. UTI, Stella kamtia UTI huyo kibwengo. Si unaona anavyolalamika kibwengo wa watu, kizazi kinakwangua. Ndio maana kuanzia jana mimi nasikiliza hayo maneno, kizazi kinakwangua kwangu kwangu kwangu, kumbe ni UTI hiyo.
Aise, Dr. Sengo, unamuelewa kweli Dr. Martha anachokizungumza? Eti kimetiwa UTI kile kiduduru kibwengo. UTI kwa kizazi gani kilichokuwa nacho kile? Kina kizazi kweli kile? Nilikuwa nasikiliza according to the conversation that I hear between Stella na ako ka kibwengo. Haya maneno anayozungumza Dr. Martha ni ya kweli. Kibwengo kimetiwa UTI na Stella, na sisi tumesikia wote hapa kinalalamika kizazi kizazi, na hata mazungumzo yao wanazungumzia hiyo hiyo UTI. Sasa hebu imagine doctor, kibwengo kile tumekiogopa sisi muda wote, tumejificha humu ndani, lakini Stella amejamiana nacho.
Huyo dada na roho ya kijasiri sana jamani. Mimi kwa kweli nisingeweza hata kukisogelea. Mimi kwa kweli pesa yake simlipi hiyo milioni 5. Kama nitavaa ujasiri wa kwenda kukitibu hicho kidudu kikapona, silipi hata 100. Asinifanye mimi mshenzi kiasi hicho. Yeye kazi yake kuwapachika UTI, kakipimwa UTI hakana, lakini kanapachika UTI hadi vibwengo jamani, hakana aibu.
Hana uoga pia.
Dokta, acha mimi nitoke niende nikakitibu hicho kibwengo. Nitaenda kukitibu UTI hadi kipone. Lakini msahau kabisa kuhusu michango, maana hiyo milioni 5 sitalipa tena.
Dr. Martha, don't try to get out here. Usijaribu kutoka nje, usithubutu, usijipe ujasiri huo wa kujichimbia kaburi, usitoke nje. Hiyo ni mitego, mimi naijua mitego ya vibwengo. Hiyo ni mitego. Kanajifanya kanaongea na Stella, kumbe sio Stella. Tumetengenezewa AI. Hiyo ni AI ili tuingie kwenye mtego wa kibwengo. Hapana, no doctor, hiyo sio AI. Sauti ya Stella mimi naijua vizuri. Huyo ni Stella. Sengo, acha ubishi wewe mzee. AI nazo siku hizi zinatengeneza prompt ambaye anaongea kabisa kama mtu husika. Yaani vile vile kwa mfanano. Huyo ni AI, sio Stella.
Dr. Martha! Wa Dr. Martha! Huyo Stella. Dr. Martha! Huyo ni Stella, hakuna cha AI hapo wala nini. Huyo ni Stella kabisa ananiita. Dr. Martha! Nakuja shoga yangu.
Sasa kwa nini huji jamani wewe, kumbe upo?
Nisubiri hapo nakuja.
Changamka bwana. Mimi nataka niondoke.
Mimi naenda potelea pwete. Kama ndo AI imetengenezwa hiyo, ngoja nifie huko huko mbali. Mimi najiamini.
Bwana usiende wewe Dr. Martha.
Najiamini. Dr. Sengo, na nyie mngetangulizana naye ili kama anaenda kupata matatizo huko mngemsaidia.
Na sisi tujichimbie kaburi, haiwezekani hiyo bwana. Na kumbuka yule mwenzetu kashavaa roho ya ujasiri, sisi bado hatuna hiyo. Acha aende tu.
Karibu sana Mr. Devi, jisikie huru, jisikie huko nyumbani.
Asante sana Bi Kachala. Nishakaribishwa hapa na rafiki yangu Matonya. I'm super happy. I'm very happy to see you.
Mimi kwa kweli nimependa sana uaminifu wako Mr. Devi, kwa sababu ingekuwa ni watu wengine hapa, unamtumia advance, unamtumia nauli, hafiki sehemu ya tukio, anakuzungusha zungusha, lakini wewe umefika kwa haraka na umefika kabla ya siku 2 kuingia mahakamani. Nashukuru sana kwa uaminifu wako.
Usijali Bi Kachala, tuko pamoja. Ukiona mtu anafanya ujanja ujanja kwenye kazi kama hizi, ujue huyo sio professional. Sisi ma professional lawyer huwa ni waaminifu sana, hatuwezi kufanya ujanja ujanja. Hizi ni kazi zetu, tunafanya kwa mioyo yetu, tunapenda. Ya, mimi nimesoma sheria miaka 5 Uingereza. Sasa nije nifanye ujanja ujanja kwenye professional. Napenda nikifanya sheria, nikifanya majukumu yangu ya kisheria, ndio napenda ile hobi yangu inakuwa iko on hot. Nashukuru sana pia kwa kunipa heshima hii kubwa, na niwaaminishe tu kwamba kesi yenu inakwenda kuwa rahisi sana kwa sababu mimi ni mzoefu kwenye mambo kama haya.
Mimi nalijua hilo Mr. Devi, ndio maana nimekuhitaji wewe, kwa sababu nimeona kwenye portfolio yako ya kesi ambazo umezisimamia zote tiki tiki tiki, hakuna hata kesi moja ambayo umeishindwa.
Ya, ndio hivyo Bi Kachala. Kwa hiyo tegemea positive result kwenye hii kesi, na pia ni kuahidi tu milioni 10 yako ulionipa sitaila bure tu, utaona matunda yake.
Matonya, umemwonyesha mgeni sehemu ya kupumzika?
Ndio tayari dada, nishamwandalia mazingira yako vizuri kabisa. Nimefanya usafi kule, kumekaa vizuri kabisa, anaweza kwenda kupumzika tu bila wasiwasi wowote ule.
Mr. Devi, najua utakuwa na uchovu wa safari, umekujaa mwilini. Kwa hiyo unaweza kwenda kupumzika sasa hivi, kesho tutazungumza zaidi kuhusu kesi.
Hapana, mimi kupumzika saizi sio kweli. Nahitaji nitoke nje kidogo, mnitafutie sehemu ambayo kuna mziki mnene kidogo, nipate mvinyo kidogo, nichangamshe kichwa. Hapo kidogo angalau kesho nitaamka nimechangamka.
Uwe naye kumbe fala, ulikuwa unataka nikuite mara kumi kumi ndo uje. Nimefuata pesa yangu.
Daktari,
Daktari msaada, nina UTI.
We kidubwasha, hebu acha kelele bwana wewe.
Daktari, naomba unisaidie, huyo Stella kanitia UTI.
Kwani hiki kiumbe gani jamani kinatupigia kelele?
Na UTI daktari.
Dr. Martha, nipe hela yangu niondoke bwana.
Wai, kipenzi changu daktari, nisaidie.
Hizi kelele mimi sitaziweza. Wewe nimekwambia usinitaje. Sikujui, hunijui. Naomba tusishobokeane. Shobo sitaki. Wewe unashindwa kukaza mtoto wa kiume. Kaza.
Sasa nikaze vipi wakati mimi kizazi kinakwanguka? Na wewe ndio umenisababishia haya matatizo. Mie kizazi cha kwanguka kwangu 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 kwangu. Kizazi kwangu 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 kwangu.
Dr. Martha, I was giving you 3 days. Siku 3, leo ndo mwisho. Naomba unipe pesa zangu mimi niondoke. Hizi kelele sijui vidude gani hivi vimekuja hospitalini kwenu, mimi sitaki kuzisikia kabisa. Naomba unipe pesa zangu niondoke, usinitolee macho. We Stella, sikupi hata 100. Hapa leo hulambi hata 100. Swala lako ni mtambuka sana. Nimeyasikia mazungumzo yenu kati ya wewe na huyu kibwengo mwanzo mwisho. Umemtia UTI na huyu kibwengo maskini. Sasa mimi nakwambiaje? Hupati hata senti 5 hapa, na kama unakwenda kushtaki, nenda kashtaki.